Yes, hello. Welcome back to English Safi Online. Today we'll learn how to speak English at the hospital. Naam, karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kujifunza lugha ya Kiingereza, na leo tutazungumzia ama tutajifunza lugha ya Kiingereza at the hospital, hospitalini. Today we learn, leo tutajifunza how to speak, jinsi ama namna ya kuzungumza English at the hospital, Kiingereza hospitalini. Kwa hiyo baada ya kumaliza lesson hii utakuwa na uwezo wa kuongea katika mazingira ya hospitali na daktari, nesi ama mtu yeyote ambaye anahudumia hospitalini. Tunafahamu baadhi ya hospitali zina wahudumu ambao ni wazungu ama Wachina, lakini lugha kuu inayotumika ni lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo hautopata tena shida katika kufanya matibabu na kuhudumiwa. Kikubwa, baki nasi na hakikisha una subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ili kupata notification zote. Chagua all, like video hii, comment kama kuna swali ama kuna sehemu haujafahamu hapo chini, then share kwa watu wengine, ndugu jamaa na marafiki, ili na wao waweze kujifunza. Let's start. Naam, tuanze kwa kuangalia vocabulary of phrases, misamiati ya msingi kabisa ambayo hutumika katika mazingira ya hospitalini. Misamiati muhimu, maneno muhimu ambayo yanatumika katika mazingira ya hospitalini. Kwa unapoenda hospitali, hakikisha unafahamu maneno haya na misamiati hii. Kwanza, I am sick. I am sick. Ninaumwa. I'm sick. Simple tunasema I'm sick. Ninaumwa. Kwamba mimi ni mgonjwa, ninaumwa. Okay? Pili, I have a headache. I have a headache. I have a headache. Nina kichwa, yani headache ni kichwa, ni mtu akawa anaumwa ama anasumbuliwa na kichwa. Kwa hiyo tunasema I have a headache. I have a headache. Ninaumwa na kichwa, ninaumwa na kichwa. Tatu ni I have a dizzy. I have a dizzy means nina kizunguzungu. Dizzy ni kizunguzungu. Kwa kama umeamka ama unasumbuliwa na kizunguzungu utasema dizzy. I have a dizzy. Nina kizunguzungu ama ninasumbuliwa, ninaumwa na kizunguzungu. Sio lazima useme I'm suffering kwamba ninasumbuliwa. Ukisema tu I have a dizzy means umeshafahamika. Okay? I'm suffering maana yake ninasumbuliwa. Kwa I'm suffering from maybe fever, nasumbuliwa na fever au maradhi yoyote ambayo unasumbuliwa unayataja. Namba nne ni I need to see a doctor. I need to see a doctor. I need to see a doctor. Nahitaji kumuona daktari. Nahitaji kumuona daktari. I need to see a doctor. I need to see a doctor. Nahitaji kumuona daktari. Namba tano, where is the pharmacy? Where is the pharmacy? Where is the pharmacy? Duka la dawa liko wapi? Duka la dawa liko wapi? Pharmacy ni duka la dawa, ni sehemu ambayo kunauzwa dawa za hospitalini. Kwa hiyo tunaita pharmacy. Okay? Where hii ni pronoun ambayo inatumika for asking questions, kuulizia maswali, na inatumika kuulizia place, sehemu. Okay? Ndio maana tukasema where is the pharmacy? Duka la dawa liko wapi? Baada ya hapo kuna take this medicine. Take this medicine. Kunywa dawa hii. Take this medicine. Kunywa dawa hii. Katika mazingira ya hospitali ukaambiwa labda umepewa dawa zile, halafu ukaambiwa take this medicine, inamaanisha kwamba kunywa dawa hii.
Kunywa dawa hii ama dawa hizi. Okay? Get well soon. Ya mwisho, get well soon, upone haraka. Get well soon means upone haraka. Okay, natumai mpaka hapo tumefahamiana. Kama kuna swali unaruhusiwa kuuliza hapo chini kwenye comment. Naam, baada ya hapa tuangalie sasa kitu kingine ambacho ni short real conversation. Short real conversation. Tuangalie sasa mazungumzo mafupi, short real conversation, ambayo ni between nurse and patient, baina ya nurse na patient. Nurse akaanza kwa kusema ama kwa kumuuliza patient, "Good morning, how can I help you? Good morning, how can I help you? Good morning, how can I help you?" Habari za asubuhi, naweza kukusaidiaje? Nikusaidie nini? Okay. Patient akajibu, "I have a severe headache and feel dizzy. I have a severe headache and feel dizzy." Kwamba severe headache ni yale maumivu makali, maumivu makali sana ya kichwa, ndio severe headache, ni maumivu makali ya kichwa. And feel dizzy, na nahisi kizunguzungu, kwamba nina maumivu makali ya kichwa na pia nahisi kizunguzungu. Okay, ndio maana ya "I have a severe headache and feel dizzy", nina maumivu makali ya kichwa na nahisi kizunguzungu. Nurse akaendelea kumuuliza, "Do you have any fever or any other symptoms? Do you have a fever or any other symptoms? Do you have a fever or any other symptoms? Do you have a fever or any other symptoms?" Je, unasumbuliwa na yani, je una homa? Je, unasumbuliwa na homa au una dalili nyingine zozote tofauti na hiyo kichwa pamoja na kizunguzungu? Haya ni maswali ambayo yanaulizwa mahospitalini. Ukienda pale ukataja maelezo yako jinsi ambavyo unasumbuliwa, halafu lazima daktari aendelee kukuhoji ili azidi kufahamu chanzo na tatizo lako ambalo linakusumbua na aweze kukutibu. Okay? Kwa daktari akamuuliza, "Do you have a fever?" Je, unasumbuliwa na homa? Yani je, una homa? Or any other symptoms, au una dalili nyingine yeyote tofauti na kichwa pamoja na kizunguzungu? Patient akamjibu, "Yes, ndio, yes I do, ndio ninayo dalili nyingine. I have a slight fever, nina homa kidogo, yani homa nyembamba kabisa, nina homa nyembamba, and body pain, na maumivu ya mwili. I have a slight fever and body pain. I have a slight fever, nina homa kidogo, yani homa nyepesi sana, and body pain, pamoja na maumivu ya mwili. Okay? Nurse akaendelea kumuuliza, "How long have you had these symptoms? How long have you had these symptoms? How long have you had these symptoms? How long have you had these symptoms?" Je, umesha kuwa nazo, yani umekuwa na dalili hizi kwa muda wa kipindi gani? Tangia uwe nazo hizi dalili imeshafika muda gani? Ni muda gani sasa? Ni siku gani sasa? Siku ngapi? How long, muda gani? Have you had, umeshakuwa nazo hizi dalili, these symptoms. Symptoms ni dalili, symptoms ni dalili za hayo maradhi ama matatizo ambayo mgonjwa anasumbuliwa. Patient akajibu, "For 2 days, nimeshakuwa na dalili hizi kwa muda wa siku 2, yani tangia ni siku 2 sasa tangia nianze kujisikia vibaya, kujisikia maumivu haya. Kwa for 2 days, kwa muda wa siku 2. For 2 days, kwa muda wa siku 2. Nurse Mjibu, okay, sawa. I will register you. I will register you. I will register you. The doctor will see you shortly. The doctor will see you shortly. Okay, sawa. I will register you, nitakusajili, kwa sababu ukienda hospitali kunakuwa na daftari kwa ajili ya kupokea maoni ama matatizo ya wagonjwa. Kwa ndo akamwambia I will register you, nitakusajili. Na either wanatumia madaftari ama wanatumia PC. Saizi teknolojia imekuwa kwa wanatumia laptop mahospitalini kwa ajili ya kuwasajili wagonjwa. I will register you, register ni kusajili, nitakusajili. The doctor will see you, daktari atakuona shortly, muda mfupi. The doctor will see you shortly, daktari atakuona muda mfupi. Patient akajibu thank you, asante. Thank you, asante. Kwa hiyo haya ni mazungumzo ama ni mfano wa mazungumzo halisi ambayo yanatumika maeneo ya hospitalini. Hakikisha unafanya practice, unafanya revision, mchukue mdogo wako, rafiki yako, mufanye practice, mazoezi ya kuzungumza kuhusiana na mazungumzo haya ya hospitalini. Okay? Na hilo ndio somo letu la leo ambalo tumejifunza at the hospital, hospitalini. Kikubwa tunaomba subscribe kwenye channel yetu ya English Safi Online, like video hii, comment hapo chini kama kuna swali ama kuna chochote unahitaji kuzungumza, and share kwa ndugu jamaa na marafiki pamoja na magroup, ili na wao wajifunze lugha hii ya Kiingereza. I'm Abu Suhail Abdallah from English Safi Online. Thanks.